Ndugu zangu wapenzi watazamaji, na kilima tawajiza kidogo tu inshallah, wala sisongi sana leo, wala sisongi sana, lakini nitasimamia hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuimaliza mpaka mwisho. Ni pale aliposema, ya ma'shara shabab man istata minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi jopo la vijana, yule mtu ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuoa basi aoe, kwani kuoa kutasababisha lilghadhul basar, watu kuhifadhi macho, lakini pia na kuzilinda tupu zao. Ghadhul basar inakuja kwa sababu ya kuoa, ghadhul basar. Lakini ndani ya ndoa kuna mambo mengi sana ambayo itakiwa yatizamwe. Ili ndoa inoge, inapasa umpate mwenza sahihi. Wanasema ndoa ni mafiga matatu, upate mwenza sahihi, lakini pia na yale mahusiano yenyewe yawe ni sahihi, na time ya kuingia katika mahusiano iwe pia ni sahihi. Kuna baadhi ya watu wengi walikuwa very happy kabla ya zawaji, walikuwa wakipendeza, waking'ara, yakalala, wanamemetuka, lakini baada ya kuingia na wenza wasiokuwa sahihi hawafurahi tena, hawapendezi tena, hawana uaminifu tena. Kwa hiyo ndoa na kifo au mapenzi na kifo ni kitu ambacho hakiepukiki na kinairani dunia. Hata Mtume rehma na amani juu yake anasema, inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqina, mmoja wenu akifanya kazi yake aifanye vizuri sana. Ndoa ina mambo mengi sana, lakini leo nitazungumzia upande wa kina baba. Upande wa kina baba kuna tatizo sasa hivi. Hili tatizo linayumbisha ndoa, na hili tatizo linaitwa dhu'fu aljinsiya lirrijali walinisa wa amradhu alaqima lirrijal. Tatizo la kukosa ufanisi kwa kina baba, pengine kwa kutokujua shughuli hiyo au wamezichezea vibaya afya zao. Wenyewe wanasema hili si tatizo la Tanzania, wallahi hili ni tatizo la dunia nzima. Na wanasema hivi sasa linakwenda karibia 70% janga hili, na kila ambapo kuna wanaume 10, wanaume 7 wana matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Sisemi mengi kwa sababu sifa ya daktari ni siri, lakini sijui kama kuna siku ilikucha sikushtakiwa kesi hizi, na hizi kesi hazijaanza leo hizi, tokea zama za sahaba ridwana alaihim ajma'in. Amir al-Mu'minin Umar si alitoa pia fatwa, asema mtu bwana akiingia ndani ya ndoa kama si mzuri, basi avumiliwe ndani ya mwaka ajitibie, asipokaa sawa basi tuombe Mungu. Lakini kuna watu wengine huona haya, hawataki kujitibu, na akiambiwa una matatizo ni nongwa. Lakini kuna wanawake wa design mbili. Yuko mwanamke masha Allahu taala, yeye anataka kuolewa na we baba, hayo mambo hata yampelekeshi, ashajiosha na sabuni na zile sabuni zenye chemical, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo zile zimeua wale bakteria wa kumpa hisia eh? Kwa hiyo hana hisia, wako wanawake hawana hisia. Ndio maana mi hata mwaka hii si sawa sawa, mi hata mwaka, na wakati yeye itakiwa kwa mwezi awaze ili jambo mara 3 mpaka mara 5. Kipindi maalum akiingia katika period ya kitoka, lazima yai lihitaji, anahitaji mnyama kama ng'ombe sembuse wewe. Sasa kupitia jambo hili, yuko mwanamke huyo hana shida, hakushughulishi. Lakini kuna baadhi ya watu ambao anaingia ndani ya ndoa, lakini ishu yake kubwa ni hilo jambo tu, hana kitu chingine. Mpaka akakupata akakutaka shekhe wewe, kaka wewe, baba wewe, yeye anataka jambo hilo tu, hakuna kitu chingine. Anakutaka wewe tu, hahitaji kitu chingine.
Kwa hiyo unamvuruga ili jambo likiwa haliko sawa sawa. Kuna visa vingi ambavyo vitokea zama za sahabia, sitaki kuvieleza kwa sababu siku hizi naongea kifupi, inapendezesha. Tujifunze, tujifunze, alafu tutapata na tiba. Anasema hapa Sheikh Othman, utajuaje una upungufu wa nguvu za kiume? Utajuaje? Kuna watu washanyemelewa na hawajijui, wanaona wako sawa. Utajuaje una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume? Naona alipoanza kugusa nukta hii tu, kila mmoja akafungua masikio hivi. Mwalimu Dimoso anasema kama antena, maana umo simo. Kitu cha mwanzo anasema kuwahi kufika, kuwahi kufika ile safari, kuwahi kufika ile safari. Yani kuna baadhi ya watu kwa kweli ni aibu na inauma. Yule mke wake akichelewa kuchojoa nguo kishamaliza. Na wakati kitaalamu itakiwa yule, kuna mambo tu siwezi kuyataja, yako ya design mbili, ayapate mara 6 7, alafu na wewe uwe umeshafika kituoni Kariakoo. Sawa, eh? Hili ni tatizo la kwanza, na tatizo hili linasababishwa na mambo ya masturbation, alistimna bi mubashara. Japo wanasema ni hatua za ukuaji, lakini athari zake ni kubwa. Na masturbation bwana ina hasara 70, ina hasara 70. Miongoni mwa hasara zake, kwanza inakusababisha uwe maskini. Sababu kichwa hakichaji muda wote unawaza wanawake. Jambo la pili, inakusababisha utakuwa una hofu, huwezi kumfanyia murawida mwanamke, kumtongoza mwanamke. Lakini pia inasababisha matatizo ya mkojo kwa baadaye. Lakini pia inasababisha mtu kuwa anadhalilika, mwari hamwezi. Nilikutana na kijana mmoja nilimbariki sana, katika watu wanaonipenda nami nampenda na wala simtuhumu. Amesoma mpaka chuo, kijana mzuri huyu. Akaniambia, Sheikh Othman, alhamdulillah nimeoa. Mimi mwenyewe muoaji ni bikra. Akamwambia hongera, ni ndoto za maizi, na mke wangu ni bikra. Nikamwambia Mwenyezi Mungu akutilieni baraka. Kaoa. Usiku shughuli haijafanyika. Akasema labda ni tension, ni hofu, hatujawahi. Siku ya pili mpaka akaja kunishtakia, shekhe, kuna kadhia hii wiki sasa siwezi. Nikamwambia labda ni hofu. Ambia sina hofu tena shekhe. Nikamwambia vizuri sana, hujawahi kabisa kufanya uchafu hata siku moja? Nikamwambia je, yale mambo yetu yale ya kijiweni yale? Ambia hayo ilikuwa kama kawaida tokea nipo chuo. Nikamwambia hayo ndio yamekumaliza, hayo ni shabihu lizina, yamekumaliza hayo. Alama ya pili, kujijua hauko sawa, kukosa hamu ya tendo, kukosa tu hamu ya lile tendo. Kuna baadhi ya watu wanafanya kama ada, lakini hawako na hamu. Alama ya tatu, kushindwa kurudia safari, japokuwa hili si tatizo sana, hili si tatizo sana. Kama ile safari ya kwanza utakuwa vizuri, umefanya kwa utikanifu, kwa uzuri, sio ishu sana kurudia, sawa eh? Lakini ndo kabisa we umeambiwa nenda Kariakoo, yani hiyo Kariakoo yenyewe umefika fasta kama una treni ya umeme, basi rudi kwako, kurudi kwako uwezi tena, wewe utakuwa na matatizo. Lakini namba 4 kwa kweli inauma, ni yule mzee kusimama mvivu, lege lege, tena ukiwa mbali kama machachari, ukifika karibu tu kwa heri. Alafu wanaloga, hata hujalogwa, ni matatizo tu, ni matatizo. Lakini jambo la tano, kuchelewa kufika huko safarini au usifike kabisa. Huu ni upungufu wa sperms mwilini. Mtu hana, anakawia, hafiki, anakwenda anakwenda, wala si kwamba ni mzuri hivyo, yuko dhaifu, lakini hafiki. Mwisho kabisa anafeli, mwisho mpaka anasinzia kifuani mwa watu. Eh bwana, anakoroma, hebu shuka bwana wewe. Huyu huwa anaumwa akitoka hapo, so anatumia muda mrefu sana. Ile ni tatizo kubwa sana, na huyu hisia hawezi kumaliza hamu zake.
Lakini pia namba 6, jini mahaba, ili nalo ni tatizo. Kwa hiyo inatupasa sana sisi kufanya ibada ili tukose kuingiwa na shetani huyu. Lakini jambo jingine, suluhisho. Suluhisho ni kitu gani tutajua baadaye. Karatasi ya pili inasema dalili za maumbile kuwa madogo pia, hii nayo ni tatizo. Kwanza kabisa, jini mahaba anasababisha mtu kupoteza kabisa maumbile, ikawa hana kitu kabisa. Lakini jambo la pili, kutoshiriki lile tendo mara kwa mara kunasababisha maumbile kuwa madogo. Jambo la tatu, kuoga maji baridi mara kwa mara, hasa ile mikoa ya baridi, hiyo inasababisha. Jambo la nne, maradhi ya ngiri yaliyokithiri. Jambo la tano, kujichua kwa muda mrefu sana, pia kunasababisha maumbile kuwa madogo. Tukiendelea tena ukurasa wa tatu, vyakula gani vinaleta hamu ya tendo la ndoa? Mwanaume ana vyakula vyake na wanawake wale wanaoelewa, kila akimpikia mume wake amwekee vitu kama hivyo. Kitu cha mwanzo, ndizi mbivu, kwa sababu ina vitamini B. Kitu cha pili, tikiti maji, hasa zile mbegu zake. Kitu cha tatu, kitunguu swaumu, hasa kikichanganywa na asali. Kitu cha nne, matunda kama komamanga. Kitu cha tano, pweza na hasa ile supu yake. Kitu cha sita, asali na parachichi. Kitu cha saba, maziwa ya ngamia. Kitu cha nane, kufunga na ibada ili jini mahaba, hiyo nayo imeorodheshwa hapo. Karatasi ya mwisho inasema jinsi ya kuepukana na kupata tatizo la nguvu za kiume. Anasema jambo la mwanzo, fanya mazoezi angalau dakika 30 per day. Fanya mazoezi angalau dakika 30 kwa siku. Usiwe mzigo umejifungia tu, utafikiri uko itikafu siku zote. Mazoezi muhimu sana, yanasaidia mazoezi. Kitu cha pili, punguza uzito, punguza mawazo, punguza stresi, tabasam, punguza mawazo. Pia mtu akiwa mutawasil al-hazani muda mrefu inakuwa ni janga. Jambo la tatu, punguza mawazo. Jambo la nne, kula vyakula bora. Jambo la tano, kula kwa muda. Sawa? Lala kwa muda. Lala kwa muda usiopungua masaa 7 mpaka masaa 9. Pia usingizi ni tiba sana. Pia wale watu ambao wanafanya kazi bila mapumziko, baadaye mwili unasizi, unashindwa. Mwambie bosi wako akufanyie shifti. Lakini jambo la sita, kunywa maji ya kutosha. Unywe maji ya kutosha. Kunywa maji si lazima tu unywe supu, maji ni dawa. Lakini jambo la saba, punguza uzito mwilini, punguza vyakula vya mafuta. Jambo la nane, jitibie sukari, moyo pamoja na vidonda vya tumbo. Jambo la tisa, punguza vitu vitamu vitamu vya sukari, vitakupoteza. Jambo la 10 ambalo la mwisho, hifadhi macho, uepukane na washirati pia vile vile, hivi vinasaidia. Ukiwa umekwazwa sana, itabidi tubusti. Kubusti kwako iko dawa itasaidia sana, kwa sababu ya kwenda safari, alafu ule muda unaotakiwa, yuko mzee dhofu jinsia, lakini yule mzee ambaye mdogo kama nini, unashindwa na mtoto wako, yuko mzee Twawilu atakusaidia. Lakini ile kwenda haraka, umebeba sunna ya kuku jogoo, basi pia vile vile yuko mzee mmoja anaitwa Inzali hapa atakusaidia, na hizi zingine zinazidi kuboresha sehemu ya uzazi. Leo ni ishu kwa kina baba, naomba tukome hapa. Wajazakumullahu khair, namba zetu zinapita. Asanteni sana.